Riwaya yetu ya Imamu Nafi ambayo ni riwaya ya pili katika riwaya zake. Kwa hiyo Imamu Nafi ndio imamu wa kwanza katika maqurau saba, na Imamu Nafi ana riwaya zake mbili. Ana riwaya ya kwanza ambayo ni riwaya ya Qalun na riwaya ya pili ambayo ni riwaya ya Warsh. Imamu Qalun baada ya kwamba yeye ndiyo rawi aliyepokea kwa Imamu Nafi, alafu yeye akapokelewa na kijana anaitwa Abu Nashid Muhammad, Abu Nashid Muhammad bin Harun. Hawa au hii ndiyo njia ya Imamu Qalun. Na Imamu Warshi njia yake ambayo tutakayosoma sisi ni njia ya Abu Yaqub Yusuf Al-Azraq. Abu Yaqub Yusuf Al-Azraq. Kwa hiyo tariqatul Azraq au tariqul Azraq ndiyo njia ambayo tutaenda nayo sisi kupitia riwaya yetu ya Warshi. Sasa neno tariq, tariq ziko nyingi. Inawezekana akaja mtu akakutia kashikashi ya katika kiraa chako unachosoma akakwambia hicho kinafanywa hivi, hicho kinapitwa hivi. Kwanza ujue tuna njia kuu za viraa, alafu ndani ya kila rawi mna tariq. Njia kuu za viraa kuna njia mbili, kuna njia ya Shatibia na Durra, alafu kuna njia ya Taibatun Nashr. Njia ambayo tunasoma sisi katika njia kuu ni njia ya Shatibia na Durra. Njia ya Shatibia na Durra ndiyo njia ambayo itatutoa kutoka qiraa cha Nafi mpaka kufika qiraa cha Khalaf, kamilisha viraa kumi. Kwa njia yetu kuu ni njia Shatibia maa Durra. Ama njia Taibatun Nashri, hii ni njia ambayo si fahamu. Alafu baada hapo kumjua qari huyu kupitia Shatibia na Durra, kwa hiyo atatujulisha kwamba yeye ana rawi na ndani ya riwaya hii mna tariq. Kwa hiyo riwaya yetu ya Warsh tunayoisoma basi ina tariq tunayoifuata ni tariq ya Abu Yaqub Yusuf al-Azraq. Abu Yaqub Yusuf al-Azraq. Kwa hiyo khilafu zote ambazo tutakazoziona ndani ya riwaya yetu itakuwa zinatembea kupitia bwana huyu Abu Yaqub Yusuf al-Azraq. Inapokuja mtu anasoma riwaya ya Warsh alafu kaja kutia kuna mambo kinyume na yale ambayo umeyasoma wewe, huenda katika moja katika mawili, ima itakuwa mmetofautiana katika njia kuu Shatibia na Durra, yeye akawa anasoma Taibatun Nashri, au itakuwa mmetofautiana katika njia ndogo hizi ambazo kila riwaya inachukua njia maalum. Kwa hiyo riwaya yetu ni riwaya ya pili. Tukisoma viraa kwa njia ya mkusanyiko, hatutomtanguliza Warsh, tutamtanguliza Qalun, alafu ndipo jina aje Warsh, tuende na mbele katika mlolongo wa viraa vyetu. Lakini kwa vile tutakatusome riwaya moja tu ya Warshi, basi tutaenda na khilafu za Warshi, khilafu hizo zitakazopita katika njia ya Abu Yaqub Yusuf al-Azraq. Imamu Shatibi rahimahullah anatambia katika beti zake kupitia Bismillahir Rahmanir Rahim, anatambia wa maliki yaumi, anatambia wa basmala baina surataini bisunnatin rijalun namauha diryatan wa tahammula. Wa basmala baina surataini bisunnati, anayesoma bismillah kati ya sura mbili, manake kasoma sura alafu ikaja sura nyingine akasoma bismillah, basi wa basmala Baina surataini bisunnatin rijalun namauha diryatan. Kwanza bisunnatin, tunapokwenda katika mtiririko wetu wa abjadia, abaj, dahaz, huti, kalim, nasa, fadaq, rasat, napata wa basmala baina surataini bi sunnati. Anayesoma bismillah kati ya sura mbili ni mwenye ramzi ya ba, ambayo Imam nani? Imam Qalun. Tukisema Qalun, je, qiraa cha Nafi kina bismillah kati ya sura mbili? Hatuwezi tukayakinisha hilo, hatuwezi tukayakinisha hilo kwa sababu Nafi amezungumza nani?